Nifanya nipoteze njia, maisha yangu ni kivuli, siwezi kuona moyo.
Blaza vipi?
Safi.
Kwema kweli utokako huko?
Kwema.
Mbona unavyotoka ulionekana ni mtu mwenye furaha lakini sasa umerudi kama umepoa hivi.
Niko sawa mdogo wangu.
Sawa.
Sadoki. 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 Nimekuita hapa nataka tuondoke.
Tuondoke?
Ndiyo.
Sasa hizi usiku.
Ndiyo, nataka tuondoke.
Sasa mke wangu akiamka hapa kuta siku inakuwaje?
Huyo hawezi kuamka mpaka utakaporudi.
Wife.
Wow.
Eti upendo umepoa. Kama ulikuwa unanivalisha koti, unanivalisha nguo na sema mume wangu hapo umependeza. Tena unaona umekaa tu hata vipi mama au kuna jambo?
Hamna hata.
Mbona kama hata ni kwani hakutoka wewe anasema ah, nivalishwa na mke wangu. Mimi naona kama anyway, mimi naweka chini. Nakuta mama baadaye.
Sawa, kazi njema.
Naomba ubaki salama. Hata usemi yani kwamba ni koje.
Alafu sasa tena wakati nafanya usafi huku kuna kiharufu nimekisikia kizuri cha manukato.
Harufu? Ah, nimekumbuka bwana. Ndio kuna kaperfume bwana nakatumia. Ndio nimekamalizia jana. Sasa hausijali mke wangu, sawa? Wewe nitoke kazini.
Mimi ndaona mimi nipendeze.
Mimi na wewe tena. Unajua ninapokupenda. Pendeza kwa kawaida tena. Kwa changamoto. Sawa?
Sawa.
Wewe kuja nitoke kazini tuongee vizuri. Sawa?
Sawa, uje nacho sasa.
Pia bwana wewe tutaenda wote vitani. Turudi tutaenda wote vitani. Sawa?
Sawa.
Basi baadaye.
Haya, kazi njema.
Ah, ubaki salama.
Ah, kuna kitu umesahau.
Nini tena, pesa au?
Kuna kitu umesahau.
Aha. Nakumbuka ujeuri. Wow. Utatu Mtakatifu.
Haya, kazi njema.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Baadaye. Sasa nina wivu.
Naelewa.
Sawa.
Baadaye.
Vipi, mbona uko kimya?
Namna ni unajua nini?
Niambie.
Hata siamini
Kawaida.
kama kweli mpaka sasa hivi tupo wote.
Si unajua mi toka siku ya kwanza nilivyokuona nilikwambia nitakupenda siku zote. Kwa hiyo hapa mwanzo mengine yanafuatia.
Asante.
Niambie.
Ila baby.
Mm.
Zawadi nimekununulia.
Zawadi gani?
Mbona una haraka?
Lazima niwe na haraka, si unajua tena mpenzi wako akikununulia kitu. Zawadi gani?
Ni surprise jamani.
Hapana bwana, mimi surprise huwa sipendi. Kwa kama kitu kipo ni.
Kwa hiyo hutaki zawadi yangu?
Ah, wala sijasema kuwa sitaki.
Ila
Nahitaji, lakini unajua tena haraka, nataka nione. Ndipo sasa.
Fumba macho.
Fumba macho tena? Ah bwana, mimi sifumbi.
Fumba bana.
Sifumbi bwana.
Takuwa siku
Nikifumba ukikimbia hapo kaniacha mwenyewe.
nakuachia jinsi unajua nakupenda.
Kweli. Bwana nakupenda.
Haya, fumba.
Hapo. Hiyo ndo zawadi.
Baby, mbona kama umenuna?
Sasa mimi umeniambia kuna zawadi unaletea alafu naona nikisi. Ndo zawadi.
Kwa mimi kukisi ni vibaya.
Ushanikisi sana. Mimi nilikuwa nategemea zawadi nyingine.
Basi baby. Penda pia.
Na nasema. Mimi sioni kitu.
Tayari baby, fumba macho.
Ah, nishafumba. Wow.
Unaipenda?
Nimeipenda sana.
Bwana bwana. Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana Eblon vipi bwana?
Ah, safi ndugu yangu.
Ndugu yangu hatuonani?
Mambo ni mengi.
Halo, karibu sana.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba kidogo.
Ehe. Vipi? Ehe.
Nataka utoke nje tuongee kidogo.
Ah, ndugu yangu kuna jambo?
Au unaogopa baridi?
Ah, hapana, hapana. Wewe kwako?
Eh, basi sawa, njoo tuzungumze.
Siwezi. Haina shida bwana. Na Eblon, za siku.
Njema kabisa.
Maungo.
Namshukuru Mungu aisee.
Eh bwana, ehe.
Eh, siku zinazidi kwenda mwa.
Kwa kweli. Vipi?
Eh, sasa ndugu zako bwana, zile harakati zangu.
Mm. Ya. Eh.
Unajua mambo yangu yale ya mamikate na nini bwana.
Ya mikate. Eh.
Na unajua sasa juzi nilikuwa kwenye hizi harakati zangu.
Eh.
Si akaja mtu bwana. Nikamgusa kidogo. Akakoma.
Eh.
Shtuka.
Ah, inabidi ni zoom siku hiyo maana da.
Si huyu hapa huyu sasa.
Ah. We. Si mke wa Sadoki kabisa huyu. Umjui yule Sadoki yule jamaa mfupi mfupi anapitaga hapa?
Sasa unahisi wewe huyo Sadoki afanya hayo mambo?
Ah, bwana, huko usifike mbali bwana.
Hivi wewe ndio angekuwa mke wako kweli, unafikiri ingekuwaje? Yaani ashumu wewe yule ndio mke wako unakaa naye ndani, alafu jamaa anapita naye.
Hiyo mifano sasa sio mizuri.
Ah, usifike huko bwana. Wewe ni ndugu yangu, mimi nakwambia kitu cha kweli.
Hebu nisikilize. Mimi nitaka
Nini? Usifike huko. Yule ni mke wa jamaa yetu kabisa. Mimi ni jamaa yangu yule, ni karibia ndugu yangu kabisa. Sasa kweli unataka kutembea na mke wa jamaa yangu?
Utakosa vitu vizuri wewe.
Aha. Kama ndo mada yenyewe ndo hii ofisini kwangu hapa. Hapa ofisini kwangu mada hii. Hapa unaona hapa?
Naona si hapa.
Ndo umeleta hii mada.
Eh.
Yaani kama story zenyewe ndugu yangu ndo hizi. Hii story ni hizi. Ah, wewe nenda.
Mhm.
Nenda, nenda.
Unanifukuza.
Nenda bwana, nenda, nenda.
Unanifukuza mimi?
Ah, wewe nilikuwa nakuheshimu sana, una tabia za hovyo. Nenda bwana, mimi sitaki kugombana na watu sasa hivi.
Mimi naenda na sirudi tena hapa.
We nani urudi kwangu?
Nasirudi kabisa.
Hatujuani bwana, mimi na wewe kuanzia leo. Hey, kajibebe huko. Na usirudi tena, usirudi tena hapa. Yaani watu wengine hovyo kabisa, hovyo. Mimi nilijua analetea kitu cha msingi cha maana. Watu wengine ukiwaangalia ni wa busara. Sasa tabia zao zilivyo. Rudi kabisa hapa huyu. Babu zake. Kwa maana alifukuza hadi mke wake huyu. Mke wake alikuwa ni mtu safi akafukuza. Bwana wewe usirudi huku, usirudi. Sitaki kabisa mimi watu wa hovyo hivi.
Baba vipi?
Salama.
Mbona unaiangalia sana hii saa, umeipenda ni? Ila blaza, mbona kama
Dogo, mbona unapenda sana kunifuatilia fuatilia? Endelea na upumbavu wako.
Oh. Haki ya Mungu. Nakuja. Nakuja.
Asante mke wangu.
Nashukuru.
Ehe, vipi mke wangu? Umeshindaje mama?
Umeshinda vizuri.
Mambo mengine?
Safi.
Nimekumiss sana mke wangu.
Kuna kitu umesahau hujakileta.
Yaani kitu tena?
Perfume.
Yaani mke wangu, yaani kwanza unanikumbusha. Yaani nilisahau kabisa. Lakini mke wangu, kesho naye ni siku bana. Mimi kesho ninapotoka kazini nataka ishi nikumbuke. Baby, mpaka umekasirika.
Ndio nimekasirika.
Kwani sasa kitu kidogo nakukasirisha bwana?
Ah, ahadi yako hujaitekeleza bwana. Sasa ulitegemea nini uje na ile perfume na ulisema utakuja nayo?
Basi, basi. Sasa una hasira za jirani wewe.
Kesho uje nayo sasa.
Usijali, nitakuja naye sawa. Mimi na wewe afu mimi sipendi kukwaza.
Puliza mchanga.
Sasa dogo vipi? Mambo yanaenda. Sasa naomba unipigie window hii kwa mkutano. Kwa shilingi ngapi?
5,000. Tunapiga window gani?
Ndio window tena. Kwenda kwa 15,000.
5,000, 5,000.
Ah, okay. Ah, basi baadaye.
Fresh. Poa kaka, vipi? Nyama inakuwa Fresh.
Hakika.
Sadoki ameniambia nije nichukue laptop.
Hii hapa.
Hela amekupa?
Shilingi 5.
Shilingi ngapi? Poa haina Poa mwanangu.
Ya shukrani. Fresh.
Kama
Haina noma.
Ah. Siri yangu ni kama mzigo mgumu, nimebeba uchungu ndani ya roho zangu. Kila usiku machozi huja kimya, nimechoka na ndoto zisizo na faraja. Siri yangu inanifanya